What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena tushare exclusive interview nyingine. And for the first time leo niko na Diva, Diva the Bawse all the way kutoka Clouds FM kwenye show ya Ala za Roho. Miongoni mwa show pendwa kabisa za show za usiku, unajua zile zinafuatiliwa sana kutokea hapa Tanzania. You good, Diva?
I'm good. How are you?
Niko fresh kabisa. Kwanza karibu sana ise.
Thank you.
It's been a while tumekuwa tukitafutana lakini mambo yanashindwa kufanikiwa. Finally leo imewezekana umekuja hapa. Shukrani sana kwanza kwa kuja.
Thanks.
You look beautiful. Umependeza sana.
Thank
Hivi kitu gani waga unazingatia before hujatoka weather kwenye masuala yako ya urembo na nini?
Sizingatie anything. Yani kwanza hata I don't even plan. Si kesho nitavaa hivi. No.
Yeah.
Nikisikia to dress up, like I'm a dress up. I have like a room like this.
Okay.
Nguo and shoes, chochote nitakachokiona, I'm going with it.
Okay. Wow, na kuhusiana na masuala ya price, kuna watu nguo za bei fulani hivi waga hawavai kabisa hata iwe nzuri kiasi gani. Vipi kuhusu wewe?
Mimi, me man, I spend a lot of money kwenye nguo.
Okay.
Wiki hivi milioni sijui kama nayo naimaliza kwenye manguo.
Just kwa wiki moja.
Yeah.
Wow.
Yani that's the truth. Watu ambao I shop to them, you can ask them, watakwambia.
Okay.
'Cause personally I don't go out.
Yeah.
I don't drink alcohol, sijui vitu gani.
Yeah.
So dressing up is what I love the most. Now I have my own styles. Sifuatishi what people want to come in if I.
Okay. Okay. Wow. Hivi mtu anajiuliza leo, Diva ni jina lako na mimi sio jina lako halisi. Alikupa jina la Diva ni nani?
Diva is my name. Naweza kuonyesha ID yangu ya taifa.
Hadi kwenye passport tunazikuta hilo.
Ya taifa tu. Maneno mengi.
Hebu tuoneshe kwanza.
Usionyeshe age.
Okay, no, I'm not going to show you. Siwezi kuonesha.
Kuonyesha my this is it.
Okay. I hope mnaniamini, so sitaonesha, nitaangalia mimi kwa niaba yenu. Well, so Diva Gisele.
Imeandikwa nani hapo? Giselle.
Giselle.
Alafu tena Malinzi at the end.
Malinzi, yeah.
Ya hii hapa kitambulisho changu cha card ya kuumwa.
Okay. Wow, Diva, Diva G.
Hii my ATM card.
ATM. Wow. Okay.
Hapo vipi?
So Diva so AKA guys, eleweni hilo kwamba Diva ni jina lake kabisa ambalo analitumia kwenye vitu muhimu kama hivi, especially yeah.
Legally it's my name.
Yeah, ni jina lake. And by the way, Malinzi nafahamu kama ni babako mlezi. Ilikuwaje mpaka ukaamua kumweka kwenye kumtumia kwenye majina yako?
Mlezi vipi?
Like na nakumbuka kwenye moja ya interview ushawahi kufanya, by the way hata mwenyewe ulikuwa ukiongea sana hilo. Like ni baba ambaye amekulea. Ni babako mzazi kabisa?
Yeah.
Oh.
Eh.
Malinzi huyo aliyekuwa anafanya kazi TFF?
I think ngoja leo niweke wazi.
Okay.
My dad ni Dionis Malinzi.
Okay.
He is my dad. Alafu Jamal is my babangu mdogo.
Ah, Jamal Malinzi.
But amenilea sana yani, kwa hiyo he is my dad. Kwa kama nilifanya interview nitakuwa nilisema kwamba ni babangu kanilea kwa sababu ndio mtu ambaye nilikuwa naishi naye muda mrefu.
Okay.
But Dionis is my dad.
Okay. Oh.
Ndio maana my middle name is Dionis. Yani like kwenye ile surname Diva Giselle kuna Dionis afu kuna Malinzi at the end.
Okay. Okay.
Lakini I'm more connected with my dad huyu Jamal 'cause nimeishi naye sana.
Oh.
I love him a lot.
Okay, well, I see.
Yeah.
Nimeona mwenyewe umekuwa ukimuongelea sana na kuonesha jinsi gani pengine unamkubali ama kuonesha kuelewa mchango wake.
Namkubali sana tu.
Yeah.
Nampenda. He's a good dad, the best dad in the world.
Okay. Babako mzazi?
Dionis.
Ndio Dion, si yuko wapi like?
Dionis Malinzi yuko hapa.
Oh.
Oh, no, Google, you can Google him.
Okay. Okay, so yani like hivyo kwa nini umekuwa connected sana baba mdogo kuliko baba mzazi?
He's lovely, caring.
Mhm.
Hata my dad pia I connect with.
Ah, okay.
Yeah, juzi nilikuwa naye, he was sick, nilikuwa naye.
Okay.
Nikaenda kumwangalia at the hospital, I went at Mbezi kwake. Yeah.
Okay, wow. Miongoni mwa watu ambao kidogo wako vizuri sana huko social media, huwezi ukaacha kumtaja Diva. Ukisema katika wale queens wa social media basi huwezi ukaacha, usipomtaja Diva utakuwa hujatenda haki kabisa. Hebu niambie like kipi ambacho waga kinakuvutia sana kutumia sana mitandao ya kijamii? Like ukikaa una enjoy, unajua zile una enjoy kabisa kutumia mitandao ya kijamii.
Kwanza imeandikwa "Speak your mind."
Mhm.
Alafu mimi ndo I love speaking my mind.
Okay.
Whatever I feel like talking, I talk about it. I mean, sipendi kufeki.
Yeah.
Like nikijisikia kuongea hiki, I'm a go with the flow and no regrets.
Okay.
Yeah. So I love it because it actually connects me with people I don't even know.
Yeah.
And sometimes you can just be home bored, nini, and when you go through it, you feel like come up, you guys are together.
Mhm.
So it's a good connection between me and my fans and family. Mostly Kuangalia watu wa nje wanafanya nini and all this celebrity dramas za bongo.
Yeah.
Sometimes I go like, okay, now, okay, nice, okay, bored.
Yeah.
It's something like that.
Yeah.
So inakupa like time to refresh your mind.
Okay. Wow, na nimeona umekuwa watu wakikutukana unaruka nao kabisa, waga uwavungie, unawalipua ni mazima.
Ah, kabisa, kwani nini? Kabisa, because I want them to feel how it feels kumtukana mtu.
Okay. Yeah.
So kwa sababu hizi vitabu vya dini vimeandikwa na mjinga ajibiwe kadri ujinga wake na mwerevu ajibiwe kadri ya werevu wake. So if you're good, I'm good.
Yeah.
If you think you're such an ass, I'm gonna be an ass twice, because I am sometimes.
Okay. Okay. Kuna kitu gani kilitokea social media kukuhusu kilikukata kabisa, ni kilikukera ukatamani kujibu pengine ukashindwa, au ulijibu lakini ni tukio ambalo waga ulisahau mpaka leo huko social media?
Kitu yani like what?
Anything ambayo pengine mtu alikuattack na alikuattack kwa njia gani?
Mtu aliniattack, afu ni mtu ambaye nilikuwa mheshimu sana, akaenda kwenye mtandao akaniattack and I was like, what the fuck is this? Because I know shit about you ambazo if mimi personally ikienda on public talk about them, itakudestroy wewe. Because me, I don't really care, man.
Yeah.
Mimi I don't really care about you. You have image to protect. I don't have image to protect.
Okay. Na nani?
Aliniboa sana. He was one of a friend, rafiki yangu sana alikuwa, and kapost ujinga ujinga wake.
Yeah.
So I was like, what is wrong with this guy? If you have depression, if you have issues going on, fix it.
Okay.
Usiniandike mimi, 'cause ni mwenyewe naweza kuandika kakupost kabisa mambo yako yote, 'cause yeah, I have everything and I have details, I have your pictures, I have all the bullshit about you.
Yeah. Hilo liko wazi, wote tunajua hilo. Yeah.
But I value a friendship code. So I was like, let me just, you know what, ngoja ni mstiri.
Na ni nani huyo?
Sitaki hata kumuongelea, lakini ukichunguza utamjua.
Na ndo huyu ambaye kipindi kile ukasema kwamba ukawaahidi watu kwamba sio muda fulani nitaongea vitu kuhusu yeye na nini, kwa sababu kuna siku, lakini tena ukasema kuna viongozi na watu wengine ambao ni wakubwa unawaheshimu walikufuata wakamwambia Diva akausha, achana na hii kitu.
Yes. Ndo wewe.
I say I'm so curious to know who is this guy. Ni mwanaume mwanamke?
Mwanaume.
Okay. Good. Tutazo
Akinitibua tena nitamalizana naye tu.
Okay, labda kwa details kidogo, ni mwanamuziki au mtu wa movie au?
Not an artist,
Okay.
this media personality.
Oh. Oh, okay.
Because I think at some point, kama unaweza kuongea na mtu ambaye unaongea naye vitu vyako deep au mlikuwa mnaongea, and someone is telling you things about this person and this person mmekuwa wote almost 10 years kama marafiki, kuna vitu vya kuuliza.
Yeah. Yeah.
'Cause kumdrag mtu kwenye problems zako and this person anakuwa kukiingia kifua, I don't think kama that's okay.
Yeah.
So kama mtu unataka kumblast, I'm okay, me blast me. Yani unavyotaka, I'm your friend, I'm here, just hit it.
Okay. Okay.
Lakini if you're taking it on the social network, naona kumbe huyu ni kama wale haters wengine ambao they used to talk shit about me on the social network. So this is not a good person, ni enemy.
Yeah.
'Cause the moment anani attack, tulikuwa na matatizo mengi.
Yeah.
Tulikuwa, my boss was actually sick.
Yeah.
Mimi mwenyewe have issues with the family, mwenyewe nilikuwa na issues zangu personally alizokuwa nazifahamu, but I was there for him.
Okay.
Yeah, alikuwa na matatizo, deep deep problems, but I was there for him. Asa mambo mengine alijitakia yeye, it was him anatakiwa kufix matatizo yake, not just because a woman is telling you blah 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 about me and pow jumping. I was like, you know what, ngoja nimstiri. But the next time, yani hapa naongea leo for the first time, akifanya tena, yani hamna hata mtu mmoja ataniambia just stop it.
Okay.
Hamna. Yani mimi najijua, yani nitamaliza kabisa.
Huoni kama kuna haja ya kumaliza tofauti zako na yeye?
Staki. I don't have any problems anymore.
Yeah.
I'm out there. But staki ni anything to do with him. Staki kabisa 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 staki. Yani that's something I don't really want.
Okay.
Hata akisikia sijui Diva amekufa, yani I don't want him kuja kwetu. Yani sitaki ajiinvolve na mimi, yani afanye mambo yake.
Really? Damn. Issue ni nini like watu tunataka kama ni kujua kwa sababu mpaka umefikia maamuzi hayo asije si msibani na vitu vingine sio kitu kidogo, you know, Diva.
Issue ni ameongea shit.
Yeah.
And the moment anaongea shit, mi kwa mheshimu nyamaza tu. Because I know everything about him. Afa hicho nikera, maana umeniuliza swala social network iloni turn off. Alivyonikera I was like, oh, vipi? But at the end of the day nikawa nafikiria ametokea kwenye matatizo, ngoja ninyamaze.
Yeah.
'Cause mimi ujue mimi moyo wangu kama unachuma.
I was like, ngoja ninyamaze. But alienda extra, akaanza kuongelea about my mom. So I was like, what the fuck, man, you don't even know my mom. I personally don't know my mom. I was born, my mom died. So yani wewe unapata nguvu gani ya kuongelea my mom and my family? My mom gave me this name and then I changed it to this name. Like, is that any of your business?
Yeah.
No, none of your business. That's my personal issues. Yani una authority ya kwenda on the social network talk about me, because I know things about you, very dirty things about you.
Yeah.
Lakini sijawahi kwenda kuongelea kwenye mtandao, hata kukuundia hiyo account fake au people, you know exactly walokuundia account, you know, yani mwenyewe, yani wewe unalijua tatizo, yani it was about him kudeal na matatizo yake.
Yeah.
Ujue if you have problems na mtu, usitake na mimi niwe na problem na huyo mtu.
Okay. Yeah.
Yeah, and at the meantime hao watu walikuwa wanakuja, mimi nilifungua boutique, ile Shop at Diva, so walikuwa wanakuja wananisupport.
Yeah.
Siwezi kuambia ondokeni, you guys have problems with this person na mimi ni rafiki yangu, no. Wakileta story zake naambia, "Ah, guys, no, I don't want to talk about this person."
Yeah.
Oh, si tuna account fake, tuna hasira nayo. I was like, ndio maana ananihisi kwa sababu niko na psycho moja, lakini sio mimi sikuwa na psycho nao, mimi kwa biashara.
Okay.
So the moment wanani support, I love money, everyone love the dolls, man.
Yeah.
So I was like, you know what, yeah.
Tunajua. Yeah.
Kwa nilivyoona vinazidi nikaambia, sikiliza, I think you guys need to, wale kaeni huko kwa msort out mambo yenu, mimi msiniingize, but I talk to whoever wanna talk with me, cause me I invite kila mtu kwenye lane yangu.
Okay.
Kama ulivyokuja ndo utaondoka. Ndio maana huwezi kunikuta mimi na rafiki permanent.
Okay.
We can talk, we can laugh, we can gossip, we can do whatever, but bye, okay, bye.
Yeah.
Yani don't count me as your friend. I don't really like friends hivyo.
Okay. Wow. Moja ya vitu ambavyo Diva mimi nakukubali na nakusifia sana ni kwamba uko real sana, kwamba mtu akikuudhi always uko straight kumwambia ukweli. Akikufurahisha of course utamsifia, hilo ni lipo wazi kabisa. Na hata kama inawezekana leo mimi na wewe tuko washikaji, kesho nikizingua sitashangaa ukizungumza chochote kile, kwa sababu ni uko hivyo, uko real, kwa sababu umekasirika kwenye moyo.
Takutafuta, nitakuanza, oya vipi? Nikiona unaendelea, I go public.
Yeah. Okay, like kwa nini unaonaje like ukatuambia like this person ni hivi na ikawa sio?
No, achana naye, tutampa kiki, afu mimi sitakumpa kiki.
Just a name.
Kiki siku hizi zinanunuliwa, unajua people getting paid for that.
No, just a name.
No. Yani like the way namrespect, ashajua namuongelea, so I'm not gonna put him out there.
Okay.
Yani I have peace, awe na amani, have peace, mind your business and let me mind mine, usiniongelewa nini. Lakini hicho ndo kilini turn off. Yani I was like, what the fuck?
Yeah.
Yeah, seriously, nilikuwa nyumbani sikuwa with my sisters, like, what the fuck is wrong with this guy, man?
Okay.
He's old, older than me.
Oh.
Ingawa tunaonekana tuko the same, but nigga, you're old, like at your age. Do you understand?
Yeah.
Yeah.
Okay. Good. Miongoni mwa vitu vingine ambavyo Diva waga vinanishangaza sana, kuna vitu ambavyo mko ukishare lakini watu wanaamini pengine wana mtazamo fulani. Kwa mfano, kuna siku ulishare picha moja mdada mmoja kutoka South Africa. Sijui kama ni mshikaji wako.
Milka. I love her.
Yeah.
She's a YouTuber. I'm a YouTuber. I just click with her.
Yeah. Na ukaandika kwamba hivi kaka yenu hajamuona, unajua zile au
Unaona hajamuona yule. Acha unafiki hajamuona.
listen, na ukasema kama kaka yenu kwamba hajamuona au ameng'ang'ania sijui East Africa na vitu vingine kama hivyo. Nikipita kwenye comments nyingi sana zikawa zinaonekana kwamba unamlenga Diamond, na wengi walikuwa wanakuattack kwa nini pengine kila siku unapenda kumzungumzia huyu mtu sijui na nini.
Wewe umewahi kuniona mimi nimemzungumzia?
No, yani kwenye comments sasa, kwa mujibu wa comments zilizokuwa zinasema, unaelewa. Unafikiri labda kwa nini watu ukiongeaga vitu kama hivi, especially pengine vina relate na lifestyle ya Diamond, waga wanaenda moja kwa moja kumaanisha kwamba
Wanamuona Mungu wao, alafu mimi namuona just a normal human being tu wa kawaida tu kama watu wengine, kama Timbulo, kama wengine.
what do you mean?
Sijai kumuongelea. Sasa kama wanahisi mimi namuongelea, wao mashabiki wake wanamuona Mungu wao, alafu mimi namuona mtu wa kawaida kama alivyo Timbulo, nilivyo mimi, alivyo mtu mwingine.
Okay,
I don't worship him. I've never worshipped him.
yeah.
Kwa hiyo kama wanahisi ushai kuniona nimemention.
Na unafikiri labda wana No.
So wenyewe tu zile aka wanazita shobo zao ndo zinawapelekea wao to think huyu anamuongelea fulani, huyu bila fulani hao wataishi this bullshit and this bullshit. But did I mention the name?
Yeah.
No. Why mnamuhisi huyo mtu? Mnamuona Mungu wenu. Mimi simuoni Mungu, namuona mtu wa kawaida.
Okay. Na nakumbuka pengine ni miaka iliyopita, by the way, haya mambo yashakwisha kupita kutokana na utofauti ambao ulikuwepo. Kumbuka mpaka mlishatoleana maneno kwenye show ya XXL kwa maneno mazito kidogo, unajua vitu kama hivyo. Ni ugomvi ambao ulikuwepo.
Sasa ndio ujue mimi simuoni Mungu, yani namuona wa kawaida tu.
Yeah. Na ulisema kwamba tofauti zenu zimeisha. Still bado kuna something.
I don't have any problem with him. I even listen to his music.
Yeah. Yeah.
But Yani kiandika kitu mtu macho akimtoka atajijua mwenyewe.
Ah.
Shauri yake. Lakini as long as sija mention, cause Ali pia ameoa Kenya and Ben Pol is all into Kenya and shit.
Yeah. Yeah.
So kwa nini walimuhisi yule? Cause yani watu wake wana some depression going on about this guy, you know what I'm saying? Like nimemwongelea, nimemtaja jina.
Yeah.
Kama ni kwa muongelea Ali, unajuaje?
Yeah. Yeah. Sure.
Kama ni kwa namuongelea Ben, unajuaje?
Okay.
Kwa nini waende wa huyo mtu? Cause wanamuona Mungu wao, mimi namuona wa kawaida.
Okay. Umeonekana vile vile kuwa na kumkubali sana girlfriend mpya wa Jux. Umeshamposti na sometimes
Wewe mwenyewe unaonaje? Wewe mtoto mzuri bana, kama Kim Kardashian fulani, mimi namwangalia.
eh?
Kwa siku ofisini tulikuwa tunamdiscuss, man, like this time Jux, man, he killed it.
Yeah. Yeah.
Mtoto mzuri bana, mimi sitaki unafiki. She is beautiful, man. She is, man, extra, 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 extra.
Okay.
Twende Thailand sasa hivi. Let me say this.
Yeah.
Kuna siku mtu akaenda kuniuliza kwenye the comments za yule girlfriend wake Jux, do you have any problem na V?
Yeah.
I don't have any problem with V. I love V. I play her music a lot.
Yeah, na nilikuwa nashangaa kwa sababu ya kumfanya vile umekuja katika wakati mbaya, kwa sababu vitu tunafahamu sasa hivi mbali na kwamba kila mtu asha move on na alishaweka wazi kwamba ameachana miezi 9 iliyopita. Unaelewa zile?
And she's happy. So why are mashabiki yani wanang'ang'ana?
Yeah, na yuko na furaha.
Someone amemleta the new girlfriend and this new girlfriend is very beautiful. Utaacha kusema?
Yeah.
Wewe utaacha?
I know, unabidi tuseme sifa zake.
Tuseme ukweli, mpenzi wa Mungu, unamuonaje yule mtoto?
Ni mzuri by the way. Hilo liko wazi.
Shape vipi?
Ni mtaalam Diva.
Unavyomwona yule mtoto, uoni kama unamwangalia Kim Kardashian fulani amazing?
Yeah. Wow.
Sasa kwa nini mimi nisimsifie? Kwa sababu V made it public kwamba tumeachana 9 months ago. I'm happy. Akimleta naye shemeji mzuri, yeah. Oya, oya, fresh, yeah, jamani shemeji handsome nini, we're gonna be there like, oh, yeah, finally.
Yeah.
Yeah. I think watu waache kukariri maisha.
Yeah.
Mimi, like I told you before, kama you have problem with mtu, me don't involve me kwenye mambo yako. Mimi as long as mi niko mtu ambaye ni mwazi, girlfriend wake Jux, jamani, she is beautiful. V, she is beautiful kwenye ways zake yeye.
Yeah.
Tunamsupport, tunampenda, hustler, ana tatizo na mtu, akileta shemeji mpya pia tutaenda tutashabikia.
Yeah.
Just because watu wameachana isiwe tena watu waanze kutengeneza uadui kati ya wale watu. You understand?
Yeah.
Wote wenyewe wanasapotiana, umeona anapost, oh, my new song with V, me, Majuma, your friends. Everybody needs to be happy.
Yeah.
So mashabiki wa move on. Wao wenyewe wamesha move on.
Okay.
Kila mtu yuko happy, we'll support them both. Na mashabiki, they need to move on.
Na kwenye moja ya comment ambayo uli comment by the way kwenye page ya Naika ambayo ndio girlfriend wa Jux, alipost picha au kaweka comment pale. Sasa kuna mtu akakuuliza hapa, kwa hiyo Diva, unataka kutuambia kwamba Jux alikokuwa na sasa hivi alipo, yani kwa anapima kwa anamaanisha levels, unaelewa?
Levels be
Kwamba amepanda ameshuka, kwa maana ya kwamba mtu anamdate pengine yani kapanda kiwango. Unajua kuna zile nasema ukiachana na mtu
unapanda. Watu tu wanahisi mambo hayo.
yeah.
But I think kila mtu kwenye nafasi yake sahihi. V kwenye East Africa Got Talent as the judge, we both love and respect her for that and we'll support her for that. Mimi I play her song Moyo na uimba kabisa, ni moja kati ya ringtone zangu.
Yeah.
Jux kaamua kubase with the relationship using the girlfriend to have the public stance. Poa. We support you. She's beautiful.
Yeah.
Amna kuangalia sijui level ya huyo wote wa kila mtu, as long as kila mtu yuko happy, happy.
Yeah.
Ni kwamba Watanzania wanapenda sana kutumia social network kutoa mawazo yao binafsi kwa sababu most of them wana stress za maisha. Kwa hiyo hata kama unaongea something in a very positive way to support someone, ataleta tu jambo.
Yeah.
Ili mradi tu, sasa siku hizi wanafanya makusudi, wana comment hivyo makusudi ujibu ili mtu wa screenshot wakatume kwenye page zao za udaku. Ndio maana mimi nawaambia mkiongea kama nimeongea kitu in a positive way mkakiweka, mnitag, mnipe followers.
Ni tag kabisa.
I need the followers.
Yeah. Bwana, tuko na Loveness Love Diva kutoka Clouds kwenye show ya Ala za Roho, miongoni mwa show kubwa kama nilivyozungumza mwanzoni kabisa. So leo unasikia sauti yake kidogo. Sauti yako mimi naipenda kwanza Diva.
Thank you. Mimi hata I don't even like it.
Really? Kwa nini?
Inakuwa kama nalala. And it's more like mtu kama unalala.
Ya sauti yako yani imekaa hivyo yani kiusiku usiku sana. Mnaelewa au sio?